Mbabewashidele.
Wewe boda boda, wewe boda, dada kaangusha simu hapo. Njoni mwokote simu yenu, mbona mnakuwa hivyo? Kipindi cha magumagu serikali ya viwanda mnaangusha simu.
Asante kakangu, barikiwe. Nilikuwa natoa hela nimefika.
Haya bwana.
Haya, asante.
Kamkubwa mtu anaangusha simu hata kumwambia ndugu yangu una moyo gani bwana? Kasi Mtanzania.
Wewe mdogo wangu, mbona kuna mambo ya ajabu ajabu? Mbona unapenda kuingilia ingilia vitu vyovyo visivyokuhusu? Wewe unamjua yule?
Ah, mimi jirani nani msamami.
Wewe umezaliwa naye tumbo moja yule?
Hamna.
Acha kuingilia ingilia vitu visivyokuhusu mdogo wangu. Hii dunia ujue mdogo wangu utakuja kuumia vibaya ujue wewe.
Sasa hivi unataka kupiga
Haya maisha mdogo wangu. Wewe mdogo wangu mimi umeshanikosesha ugali ujue. Mimi nilikuwa nataka niishi ujue.
nige simu yangu.
Mchana kweupe dodo lilikuwa limedondoka kwenye mwarobaini lile. Eh! Jiangalie mdogo, mimi nafidia mdogo wangu.
Sasa unaenda wapi kamkubwa? Ah, kamkubwa hatuishi hivyo.
Leo ulikuwa unanilaza na njaa mdogo wangu.
Eh?
Mimi naenda kuchoma kitoweo. Mimi nafidia mdogo wangu, jiangalie.
Ah, kamkubwa sio kunifanyia hivyo.
Baridi wewe njoo twende unifuate.
Sasa kamkubwa kweli.
Umeshanikosesha ugali ujue. Mimi nilitegemea niishi mchana huu.
Kwa hiyo
Jiangalie mdogo. Kwa hiyo nini nahusu nini mdogo wangu?
da
Au unataka simu yako? Njoo kama unataka simu yako.
Da kweli kuna mwanamke amevaa dira huko anaenda kulala, unajua kuna mtu anaenda kuchambwa ndotoni.
Njoo mdogo wangu kama unataka simu yako.